Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Kifungoni upo huru.
Bwana we, bwana we Mangungu, Mangungu utaniua kwa raha. Unajua sikiza kwambie.
Mm.
Mangungu mzee wangu mimi nakupenda sana. Sababu ni mwenyekiti kweli wa mashabiki na wanachama wa Simba. Unajua msemaji alinifungia.
Mm.
Akasema kwamba media yoyote itakayofanya na mimi sifanye na yeye. Au isifanye na mashabiki wa Simba. Marufuku.
Mm.
Lakini mzee wangu, mwenyekiti wangu mzee Mangungu katufungulia wa Mongoli, akasema ili mradi hawatukani na hawavunji sheria ya nchi, ruksa, maoni yao yanatusaidia.
Mm.
Kwa mzee Mangungu, mimi I love you so much.
Eh?
Nakupenda sana Mangungu, ishi miaka mingi na nitapigania uendelee kuwa mwenyekiti pale Simba.
Kaupiga mwingi sana.
Wewe kunifungulia Mongoli kama mimi leo hii mnanioji mnaweka logo, sio kitu rahisi.
Mm. Tulikuwa tunakuja kishingo upande yani.
Mlikuwa mnaogopa, mnatoa maflagi, jamani msemaji akiona atufungie, lakini mwenyekiti kaniachia. Jamani waandishi karibuni mpate mawe.
Kwani wewe ulikuwa unahofia kuweza kufanya interview ambavyo ulikuwa kifungoni?
Yaani nilikuwa naona kama nitawaponza baadhi ya media zitawakosti kwa sababu watakosa interview na msemaji.
Mm.
Lakini nashukuru mzee wangu kasimamia sheria na kanuni za mashabiki.
Mm.
Ni ruksa mtu kutoa maoni yako. Kwa mzee Mangungu, I love you so much. Na wote walio nyuma yako waliofanikisha hili swala likawezekana, mimi nawapenda sana. Mimi naamini kabisa nitaendelea kupigania chama langu na nitaendelea kutoa maoni yangu kama kawaida.
Mm. Hautokuwa chao kwa sababu mmeshafunguliwa, hutaogopa sasa kuweza kungamua yale matukio kiVR.
Mimi kama kawaida, mimi nikiona chuma inazingua mimi nachana.
Mm.
Silimadi situkani na sivunji sheria ya nchi. Nitatoa maoni yangu na nashukuru sasa hivi niko huru, nakaribisha vyombo vya habari vyote Tanzania.
Mm.
Karibuni kufanya interview na mimi. Ruksa hamnyimwi beji ile ya kuingilia uwanjani.
Mm.
Bali kwa ndo fimbo kimoja sikupi beji.
Mm.
Kwenye hamasa zetu tusikuone, hatukupi nauli. Kwa sasa hivi ruksa.
Mm. Eh?
Ruksa.
Kwa sasa hivi ni uhuru.
Uhuru bana, tuongee. Hoja hata wenyewe wanaona yanayoendelea.
Mm. Wewe unahisi ni kipi ambacho Mangungu amekiona mpaka akaweza kukupa ruhusa ya kuweza kufanya interview?
Kwa ni baadhi ya maoni tunayoyatoa. Mimi siko peke yangu, naona ni wanasimba wengi wanaumizwa na kinachoendelea. Kwa hiyo baadhi ya maoni tunayoyatoa yanaisaidia timu, wanayapata, wanayafanyia kazi, mazuri wanayachukua, mabaya wanayaacha.
Mm. Mm.
Unajua ukiwa mtu wa kusifia kila kitu, kuna moment inafika. Ushaelewa?
Mm.
Inabidi useme ukweli ili usaidie timu. Lakini ukiwa chawa, ina maana hauna uwezo hata kuzungumza ukiona baya. Sasa pale unakuwa usaidii timu unaiangamiza. Kwa mimi nashukuru kwa Wamongoli wote mnaopewa ruksa, be free kuongea maoni yenu.
Mm. Kwa sasa hivi ni kazi kazi.
Kazi kazi, tunaongea, tunasifu, panapokuwa na tatizo tunatoa.
Tunakosoa. Sasa tuzungumzie mchezo hapo jana. Mchezo umemalizika dakika za jioni.
Za jioni.
Scoreboard pale inabadilika.
Mwamba wa Lusaka.
Mm.
Oya, Clatous Chota Chama.
Mm.
Yule jamaa na dunia yake Tanzania.
Asiyefaa kafaa.
Yaani yule jamaa Tanzania ana paradise yake, na nikasema ana mbingu na ardhi vya kwake, sehemu anaoishi ni pepo yake. Yule jamaa ni mtu muhimu sana kwenye timu yetu.
Eh?
Inabidi alindwe na apewe na ulinzi na aheshimiwe.
Sikiliza kwanza MCHOME. Yule ambaye mwezi mmoja kabla aliweza kusimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Watu mkaenda mbali mkasema ya nini sasa aende tu. Leo hii ana pepo yake.
Mimi kiukweli ilipotoka ile sakata la Chama nililiangalia kwa umakini, nikagundua kuna sababu behind ya nidhamu.
Mm.
Yaani papo kuna sababu nyingine ambayo imejificha watu wengi hatuijui.
Mm.
Na viongozi wakajitahidi kuipigania hilo swala liishe, limeisha fresh. Yani wamekaa tu mezani, mwanangu sikia, kausha kausha.
Mm.
Kausha kausha, baridi baridi. Yaani pale hamna hukumu hamna nini, maisha yaendelee. Kwa sababu gani? Kuingia sokoni kumpata mshambuliaji kama Chama, usawa huu wa dirisha dogo hakuna.
Mm. Hakuna.
Hata dirisha kubwa za kuchukua misimu mitatu hadi minne. Sio kwamba wenyewe hawajatamani kupata mpinzani wake au mbadala, inashindikana.
Mm.
Shaelewa, wanamng'ang'ania huyo Saido kwa sababu angalau anaweza akapiga piga hata mashuti nje au akapiga ndani golikipa akatema, lakini akili ya Chama bado inahitajika sana Msimbazi.
Bado?
Inahitajika sana, na kwa venye timu ambavyo inaundwa na muundo wa timu tulionao, hata aje kocha nani,
Mm. Mm.
Chama anahitajika. Unajua nimefuatilia swala la Chama, nimeona makocha wengi wapya wanaokuja wanamkataa.
Yaani hamna kocha ambaye first 11 alimkubaliki Chama. Lakini akiangalia timu inavyocheza, mbona kama huyu jamaa ndo kiungo, huyu jamaa ndo injini ya timu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuendelea kumkataa. Sasa unamkataa Chama. Mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi ni yeye. Mwenye uwezo wa kufunga magoli muhimu na assist muhimu kwenye mechi ni yeye. Unakaza tu moyo unamkubali. Kwa makocha wote wanakujaga pale Simba wanamkataga Chama, lakini hamna mbadala wake. Sasa utafanyaje? Unamtumia na ukimweka uwanjani anakuonesha nina kitu. Yaani Chama anachokifanya sasa hivi, huu mkataba mpya huu, anajitangaza.
Hapo watu wanasema ikifika dakika za jioni mkataba kuweza kumalizika, Chama anakuwa amezaliwa upya.
Chama ni, yaani sikiza nikwambie kitu, Chama ni mchezaji wa moto since day one anatua pale. Chama ni sisi tu venye tunamnyima ile thamani na heshima. Ushaelewa? Lakini kama ingekuwa ni mtu ambaye tunampa heshima kubwa, Chama ni mchezaji ambaye kwa upande wangu naona na msaada mkubwa sana kwenye timu. Ni ile heshima na thamani. Lakini olo ni olo, mkataba unaisha. Kwa lazima ajitangaze kwenye timu na vilabu vingine ndani na nje ya nchi kwamba mimi nipo. Kujitangaza ni vipi? Ndio nafasi kama hizo.
Ukipata nafasi unafanya kweli.
Unaonesha kitu. Unaona, unajua mimi nimefuatilia sana assist ya Chama wala goli Robertinho ashangilii.
Kwa nini?
Sasa si ndio hivyo kishingo nani Benchika eti Robertinho, Benchika. Benchika ashangilii. Ndio kishingo pande utafanyaje?
Kwa hiyo ni ile kwamba Benchika ameshaingia kwenye mfumo wa Chama.
Benchika kaingia kwenye, sio Benchika tu, yeyote anayekuja Simba. Ukibisha unadondosha alama 2 au alama 3.
Viongozi wameingia kwenye mfumo wa Chama.
Babu hadi mashabiki. Sio viongozi wala nani, hadi kocha, hadi mashabiki.
Basi tuseme Simba ni kubwa, Chama ni mkubwa kuliko Simba.
Hapana, Simba ni kubwa kuliko Chama. Lakini Simba bila Chama hainogi.
Simba bila Chama haiendi.
Hainogi. Haiendi. Yaani sasa na mboga utaunga viungo vyote, lakini usipounga chumvi haina ladha. Kwa Chama ni chumvi ya Simba, itoshe kusema hivyo.
Basi tukubali kwamba Chama ndo mfalme pale Msimbazi.
King of Msimbazi ni Chama. Yaani kwa hivi tutakubali, tutakataa, tutazunguka, tutamtukana tunavyoweza, lakini akiwa yeye pembeni unaona hali ngumu tunayokuaga nayo. Jana bila Chama, unajua ile faulo ni maamuzi yake. Haikuwa na uwezo wa kuipiga nje. Yaani akaipiga kevu hivi mtu apige heda. Lakini kaimimina ndani. Golikipa kajichanganya, chuma imesoma pale. Bao 1-1. Watu za jioni.
Simba leo hii mnashangilia sare yani.
Hali ngumu. Wewe Famasiala ni Azam ameng'aka. Azam kakaza, kasema liwalo na lile tunaitaka nafasi ya pili. Azam anataka msimu ujao akacheze klabu bingwa. Wala hana shida na kombe lenu. NBC uwaneni wenyewe. Yeye hana habari.
Nataka nafasi ya pili.
Yeye nafasi ya pili tu bana.
Sasa pale sasa Mchome, kama nataka nafasi ya pili pale kuna Simba, Yanga, afu kuna Azam.
Yaani iko hivi, nisikilize, nafasi ya kwanza akae Simba, nafasi ya kwanza akae Yanga.
Nafasi ya pili nani atamshika?
Yeye pale mbili hatumtoi.
Mbili?
Hatoki. Atakata kwa magoli. Mimi nakwambia mwanangu, wote utakuja kuniambia. Simba akishinda huu mchezo unaofuata anakuwa na pointi 33. Si ndio? Azam anabaki pale 32, anakuwa nafasi ya hizi ya tatu.
Ya tatu.
Utaona moto wake.
Hapo ndo batu itaanza kutafuta.
Utaona moto wa Azam, utaamini kweli Mchome ulichosema uko sahihi.
Hivi Simba mmekosea nini Prince Dube?
Mwanangu Dube, mimi nishawaambia jamani, Dube tumalizane naye mapema. Huyu mwamba inabidi tumalizane naye mapema kabisa, haiwezekani kila mechi anatuonea.
Sharubu za Dube kama zinajitokeza pale ambapo anacheza na Simba.
Yaani sikufichi, Dube anapocheza na Simba bwana, tunasema kwamba Simba kanasa kwenye mtego wa panya, kula aliki afu katulizwa. Sikia ngwambie, Dube ashaijua, Dube au Azam anajua jinsi ya kucheza na Simba. Kwa sababu gani? Ukiangalia goli nyingi tunazofungwa ni za counter attack. Yaani Azam kama anatuzebeza fulani hivi, anatuacha tupande. Mnapanda, mnapanda. Jana imepigwa pasi mbili. Yaani pasi moja imetoka kwa beki ikaenda kwa winga. Pasi ya pili winga kakunja, Dube kafunga. Pasi hizi mbili goli.
Mbili. Nyavu zikacheza.
Na Dube kakosa magoli ya wazi ya pasi mbili hizo hizo. Chukua mpira, akamiko ameweka chini, ameunga. Dube amegongesha mwamba. Mara Dube kainua juu, mara golikipa kacheza. Ushaelewa? Ina maana wale jamaa wanajua jinsi ya kucheza na sisi. Ukiangalia ile goli la kwanza, Israeli Mwenda yuko juu, mpira uko chini.
Wajiulize huyu ni winga, huyu ni beki namba 2.
Kahama kabisa nafasi.
Hayupo. Sasa uzembe kama ule ndio maana mimi nausemaga kila kukicha. Tutafute hizi beki za pembeni, tutafutie backup yake. Hawa wachezaji washachoka, hawana uwezo wa kupanda na kushuka. Naonekana mamluki matusi kibao natukana.
Anaonekana msaliti.
Haya, naonekana mimi na yasi timu. Kiko wapi sasa? Yale yale inapigwa mpira. Nani yule Mwenda yuko juu, namba yake mtani jamaa anachagua engo ya kupiga.
Apige wapi?
Apige wapi? Apige cross au apige ndani? Yuko peke, hana hata mtu wa kumbugudhi. Israeli Mwenda yuko juu, hana mapafu ya kupanda na kushuka. Tutafute backup. Nimepiga kelele kabla dirisha dogo halijafungwa. Wamenidharau. Wameacha wale wale na tunaadhibiwa kwa njia ile ile kila siku. Ni maana huu ni uzembe.
Matatizo ya kufanana.
Matatizo ya kufanana ni uzembe ule. Nishaongea namba 3 na namba 2 tafutiwe backup. Wachezaji waliopo wamechoka, watu wananidharau. Haya, jana Dube katufanyaje? Dube alikuwa anatokea pembeni kama winga. Dube hajapata nafasi ya katikati hata moja. Zote namba 3 na namba 2 wamepanda juu. Dube anamimina tu. Huyo kagonga mwamba. Mara la Kledi kachomoa. Mara hadi unaangalia kabisa hii nafasi ni ya goli. Dube amekosaje hapo? Nagundua usajili mpya wa wazee umetusaidia. Ah, wazee wale yale magoli sio Dube ya kukosa yale.
Kwa wazee kamati imefanya kazi.
Kamati imetusaidia. Kamati imetusaidia. Tulikuwa tunaumbuka jana. Na jana tungecheza kiwanja tofauti na kile CCM Kirumba, tungeuka goli nyingi sana.
Ingekuwa pale kwao pale.
Yaani vibaya mno. Waoche kwenye Azam kwenye pichi iliyopoa, haina maungaunga. Haina kumwagilia mbolea ile pichi. Wala sio sasa tabia kumwaga mbolea uwanjani. Tunaotesha majani.
MCHOME, umeutazama mpira dakika 90, mashabiki wa Simba inaonekana kama mmemchafukwa sana kuhusu kocha, kuhusu refa. Wewe umetazama mchezo, umetazama kama kuna makosa ambayo refa aliufanya katika ule mchezo?
Ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu.
Mbona kelele za sare zimekuwa nyingi kuliko kelele za refa?
Ah, ujue iko hivi, nisikize nikwambie kitu kimoja. Ile ni dabi. Ushanielewa? Alafu mazingira ya penalty ya dakika za nyongeza iwe ni serious kweli. So ile mtu amekulalia kidogo umejiachia, refa hawezi kufunika. Kwanza ni dabi. Alafu ni Simba na Azam. So Simba na Ruvu Shooting au Simba na Kagera Sugar. Ile ni Simba na Azam. Vile ni vilabu vikubwa vimekutana. Ile ni dabi. Wewe dakika ya 90 kwenye dabi unataka upewe penalty. Ndio maana hadi Ulaya waliweka VAR. VAR ina kazi gani? Makosa kama yale marefu wanafunika VAR, ambia funika tuta hapo. Refa hadi anaenda kwa hakiki. Kwa nini anaenda kuangalia? Ile maana yeye mwenyewe haamini kama ile ni penalty, lakini analazimishwa, nenda kaangalie. Anaangalia. Anasema hapana, wanaanza kumpa kanuni watu wa VAR. Kanuni hii inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Basi fresh bwana. Sasa nitafanyaje?
Kinyonge kati.
Anaita tuta. Lakini sasa sisi hatuna VAR. Alafu imetokea bahati mbaya. Refa makosa ya kibinadamu, unaanza unamtukana, hatumtaki Kayoko. Umefunga goli amelikataa. Kuna goli Simba tulipata jana, Kayoko akalikataa, dumkatae kiasi hicho. Penati zile dakika za nyongeza. Marefa mengi Afrika wanaumbuliwa na VAR, ila marefa wengi hata duniani waga wanameza filimbi. Matuta kama yale dakika za nyongeza.
Kwa hiyo ilipaswa kuwa penati au ndo ilikuwa 50-50?
Nisikilize, ile pale ni penati rahisi. Ni uamuzi na huruma ya refa. Ushanielewa? Sasa Kayoko ameangalia ile ni dabi. Afu dabi yenyewe imebalance 1-1. Afu hizi ni dakika za nyongeza. Hawezi kuamua maamuzi magumu kama yale. Ingekuwa ni 1-0, Azam anaongoza. Afu imetokea faulo kama ile anafunika tuta. Lakini sasa ni bila bila. Afu dakika za nyongeza, afu ni penati, sio ngumu sana. Yaani pale Kayoko ana sababu zote za kujitetea, maana ile alimgonga kidogo mtu akajiachia 50-50. Lakini by the way ilikuwa ni penati, lakini penati nyepesi. Sio penati ya kumtukana Ramadhani Kayoko. Tusajili wachezaji wazuri wenye uwezo wa kushinda bila ya penati. Magoli ya penati tunawagombania ndio yanatukosti. Saido ana goli 5 4 za penati. Ina maana Simba tunaongoza kupewa penati. Tuachane na haya mambo ya kitoto kitoto. Tupambane dakika 90 tupate magoli ya muvu. Tutaendelea kulia na penati hadi siku ya mwisho, lakini hamna chochote tutakachoambulia. Wewe angalia mfungaji bora wetu ana goli 5 4 za penati. Ina maana timu yetu inapewa penati nyingi. Watu wanajiangusha angusha sana kwenye box. Wakaze, pambana mtoto wa kiume.
Ukiutazama mchezo wenyewe unaona Simba alicheza vile ambavyo inapaswa au Azam aliweza kumzidi Simba mchezo?
Kwenye ile mchezo wa jana Azam alitushinda kila kitu hadi madhambi.
Mm?
Azam alitushinda kila kitu. Ukiangalia wanavyodominate mpira, wanavyotengeneza mashambulizi, unaona kabisa hii timu inafanya mazoezi.
Mm.
Yaani ukiangalia Azam ilivyokuwa inaanza mashambulizi yake, unaona hii Azam inafanya mazoezi. Yaani haya ni mazoezi. Yaani umewekwa chini, inapigwa hapa.
Mm.
Yaani taratibu ngoma kapotezwa na nani huyo? James Akamiko.
Mm.
James Akamiko kamficha ngoma, kamficha Bakasari. Na ndio maana nakwambiaga wale viungo wa Simba rojorojo wale. Pale viungo hamna, ukutana na kiungo kazi anawaficha. Si jana Akamiko kawachukua wote kaweka mfukoni, anafanya anachojisikia pale kati.
Mm. Mm.
Kilichofuata ni nini? Azam akadominate mchezo, wakawa anaamua tuzuie au tushambulie, wanaamua wenyewe.
Mm.
Yaani pale alikuwa anatupigania sisi kidogo ni Clatous Chota Chama.
Chama.
Ndio kwa akishika mpira kidogo unaona ana touch zenye madhara.
Mm.
Wengine wote wanalukaluka tu. Mimi nakwambia.
Mm. Baada ya mchezo kuweza kumalizika, kuna mada ambayo iliweza kuzuka huko mtandaoni, hasa kwa wachambuzi na baadhi ya viongozi, baadhi wa timu. Zaka za kazi akaweza kutuhumu kwamba kuna waandishi ambao hawajaajiriwa na Simba na Yanga, lakini wamekuwa wakizisemea sana na wanafanya kazi nyuma ya hizi timu. Akamtaja Jemedari Saidi kwamba yeye yupo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe Mchome Mr. VR unalitazamaje hili?
Katika jicho langu la KVR, unajua kwa hivi, hawa wachambuzi ni wazawa wa Tanzania.
Mm. Mm.
Kabla ya kusomea fani walizo, unajua uchambuzi ni kozi ya uandishi wa habari, unaenda unaisomea, si ndio?
Mm. Mm.
I believe kabla ya kusomea hizo kozi, unajua mtu unapozaliwa Tanzania ukiwa ni mdogo unakuwa ni Simba au Yanga.
Mechi timu mbili.
Timu mbili tu, kuwa Azam ni ukubwani ubadilike.
Mm.
Yaani ukizaliwa mdogo lazima uwe Simba au Yanga.
Mm.
Sasa ni wewe umeasi kiasi gani hadi kuja kuwa Azam au kuja kuwa Kagera Sugar.
Wanasemaga huyu Azam ana vinasaba, kama sio Simba basi ni Yanga.
Yaani kwa hivi, yaani akizaliwa mtoto mdogo ni Simba au Yanga.
Mm.
Jemedari yule tangu akingali mdogo, inaonyesha ana mahaba, ana mapenzi ya dhati na Simba.
Mm.
Ukifuatilia posti zake, ukiangalia anavyosema Yanga na Simba, unagundua kabisa huyu jamaa ana vinasaba vya Usimba.
Mm.
Yaani yule jamaa alipokuwa mdogo, sio ndio hivyo, Mtwara kule vijijini kamera zilikuwa hamna.
Mm.
Lakini kama angekuwa mjini tungepata picha zake za utotoni, lazima tungeona hata picha moja kavaa jezi ya Simba. Jemedari ni mwenzetu, mimi naunga mkono, ni mwenzetu na ana mahaba tu mazuri na timu yetu na anaisapoti vikubwa mno.
Uchambuzi wake unaona kama unaegemea sehemu moja.
Uchambuzi hauegemei, lakini povu unajua yule kuna moment anachambua afu kuna moment anatoa mapovu.
Mm.
Jemedari mapovu.
Eh?
Anaungana na Mchome mapovu. Mapovu anayoyatoa 90% ni ya Yanga.
Eh. Kuikosoa Yanga
Kuikosoa Yanga na nini na nini na nini. Yaani 90%, hizi 10% ndo ana balance. Lakini bado mzani hauwezi kuwa sawa. 90 na 10 ni different. Jemedari, kuna yule anayevaa miwani nani huyo?
ile Huruma, mzee wa Jambia,
Wilson Huruma, wana vinasaba kabisa vya DNA na Simba. Wale ni familia kabisa.
familia.
Haina. Sasa unafikiri mimi VAR sijui, mimi sijuaje kuongopa. Wale ni Simba. Yaani unajua sema nyewe mwendagi Chamazi amkae nao.
Yupo maestro yule akuficha akasema yeye ni Simba yani.
Sikiliza, sasa mkienda ukitaka kugundua wale jamaa ni Simba, mechi za Simba nenda nao Chamazi uone wanavyo. Mimi sina nao VIP kule.
Eh.
Hey.
Eh.
Yaani unaona sasa Simba akikosa goli unaona jamaa kama vile anashtuka yani.
Anashtuka yani.
Aja.
Mm.
Wilson huyo ndo anapendaga sana kwenda, unagundua huyu jamaa mbona anashtuka, anaumia Simba anapokosa goli. Unagundua kwamba huyu ana vinasaba kama tulivyo sisi.
Mm.
Ni wa Mongoli lakini tuna vinasaba vya Simba.
Mm.
Ndo alivyo yule jamaa.
Vipi upande wa pili kule ambao ni waandishi lakini pia hawajaajiriwa na Yanga?
Unajua Tanzania ukionekana mtu unaizungumzia Yanga ukweli, unaonekana wewe ni Yanga hata kama wewe sio mshabiki wa Yanga. Kwa wale waandishi wanaoambiwa ni wa Yanga, labda ni kwa sababu tu wanasema ukweli.
Hmm?
Unajua Yanga ina uwanja mpana sana wa kuizungumza.
Mbona kama balance mzani Mchome?
Mi wewe angalia wanavyo sikiza kwamba kuna huyu David Campista huyu. Wanasema na yeye ni Yanga. Jamaa anaizungumzia Yanga kwa mapana. Unajua Yanga ina uwanja mpana sana wa kuizungumza. Mwanzo kaja ni nani mafanikio, mwanzo kaja uongozi bora. Yaani Yanga ina uwanja mpana sana wa kuzungumza. Kwa mimi naamini kabisa hawa wanaosemwa ni viongozi nani wachambuzi wa Yanga ni kwa sababu tu wanazungumza ukweli, wanazungumzia mafanikio ya klabu ndio wanaonekana ni Yanga.
Hujaiona vinasaba vyovyote ambavyo vinaashiria kwamba huyu ni mwananchi?
Hapana. Mbona hata mwenyewe naambiwa ni mwananchi? Si kwa sababu tu nazungumza ukweli.
Kuna yule bosi moja pale, mzee wa odds. Unaambiwa yule ni mzee wa mwananchi.
Nani tena huyo?
Eh?
Mtaje, unaogopa?
Salamba.
Salamba yule ana vinasaba vya Yanga Yanga.
Kwa hapo umekubali.
Sasa si viko wazi? Salamba ana vinasaba vya Yanga. Unajua iko hivi, hao wengine wote kuwa Simba wamehasi. Nchi yote hii ni wananchi.
Wananchi.
Watu wachambuzi kwa Simba wamehasi.
Hata wewe ni mwananchi.
Aidha, nisikilize, aidha kimaslahi, labda kuna nafasi ambayo mfano labda Jemedari alitaka Yanga akaikosa, au labda kuna venye ambavyo kuna maokoto aliyahitaji akayakosa akayapata upande wa pili, kwa ile hasira ikapelekea yeye kuwa anaongea yale. Yote yanawezekana. Labda kuna uwekezaji au labda unajua hao wachambuzi wa redio ndio wasimamizi wa wachezaji. Ushanaelewa? Jemedari sana msimamia Manula. Sasa Manula ni mchezaji wa timu gani?
Wa Simba.
Lazima afagilie soko la mchezaji wake. Hawezi kuwa msimamizi wa mchezaji wa Simba afa akaisifia Yanga. Haiwezekani. Kwa yule jamani Simba, kwanza yule nimempitisha, kwanza si Simba yule bwana, ndio msimamizi wa Manula.
Simba ni mdau.
Sasa anakuwaje Yanga?
Si anafanya kazi?
Ana kazi mbili ya uchambuzi na usimamizi wa mchezaji. Mchezaji ni wa Simba, ina maana vikao yeye na viongozi wa Simba wanakutana. Hawa hawakutani. Manula anapotaka kuweka mkataba mpya, mkataba wake una matatizo, una marekebisho, sana anakutana nao viongozi. Yesu anaongea vitu vingi. Hawezi kuwa Yanga. Na kama kiongozi baada ya kuongea naye, bwana ndugu yangu kwa ulichokifanya hapa asante milioni 2. Awe, hata kama ni mimi.
Hivi Mchome, wachambuzi wamekuwa na kutana na kashfa ya kwamba huwa zinapita bahasha. Bwana peleka hii mada kwenye vipindi vya redioni zinapita bahasha. Hivi ni ya kweli?
Mimi hiyo siungi mkono. Sidhani kama kuna timu Tanzania hasa hasa hivi vilabu vikubwa vinaweza vikafanya huo ujinga. Mimi siungi mkono hiyo mada. Kuchambua ni mapenzi yao binafsi. Unajua kila mmoja ana mahaba. Unajua unaweza kuona jambo dogo zuri lililofanywa na Yanga ukalizungumza kwa sababu una mapenzi na Yanga. Na ukaona jambo dogo zuri limefanywa na Simba ukalizungumza kwa sababu una mahaba naye. Na unaweza kuona jambo kubwa la Simba usilizungumze kwa sababu una mahaba na hiyo Simba. Ukaona jambo kubwa la Yanga ukalizungumza kwa sababu una mahaba na Yanga. Ushaelewa vizuri? Jamani, hawa wachambuzi ni binadamu, ni wanahisia. Hisia zao ndo hizo, hawezekani ukajificha siku zote. Ushaelewa? Bora hata sisi tunajulikana tunavaa hata jezi ya timu, wale hawaruhusiwi hata kuvaa jezi ya timu. Sasa mahaba yao watayaoneshaje? Ndio hivyo mitandaoni. Jobu akifanya jambo kidogo anamzungumza we. Hata huyu mchambuzi vipi? Mbona anamchambua sana Jobu? Unagundua hivyo. Haya Jemedari. Haya usikia huu ni ushamba. Kama ile issue ya Mzize kwenda kung'oa majani pale kwa rusha taulo, alivalia njuga. Hatari. Akaona hapa ni balance mipango. Ngoja niiposti na hii ya unga unga ya Simba Ya mbolea.
Ya unga unga.
Wako wanamwagia mbolea pale uwanjani.
Wanakuza majani.
Wanakuza majani. Akaizungumzia pia. Kwa hiyo anajaribu kubalance, lakini all in all Jemedari is red. Red.
Ipo hii. Wanasema biashara asubuhi, jioni, mahesabu. Young Africans nafasi ya kwanza akiwa na michezo 14, alama 37. Yupo kileleni kule.
Kileleni kuna baridi.
Azam anafuata na Simba anafuata. Wewe unaona nafasi za kwenda kugombania ubingwa yupi ambaye unampa nafasi kubwa?
Kileleni kuna baridi, wanapenda kufanya hivyo. Kileleni kuna baridi. Sikiza kwambie kitu kimoja. Mzunguko bado ni wa kwanza hujaisha. Lakini mzunguko unapoisha timu zote zikishinda, Yanga anakuwa juu kwa pointi 4. Ushanaelewa? Na mzunguko wa pili kama kawaida yetu, tenki wachezaji wengi wa Tanzania waga linaisha mafuta. Wachezaji wanachoka, atakayejipanga vizuri ndio atakaye score vizuri, atakayechukua ubingwa. Tuwape nafasi timu yoyote katika hizi tatu zinaweza kuwa bingwa, ingawa mimi kura yangu nampa anayeongoza ligi kwa sasa.
Ndiye bora, ndio maana anaongoza.
Yupi? Kuna mwingine anamfahamu.
Si Yanga Azam hata ashinde mechi zote na Yanga ashinde hizi mechi za mzunguko wa kwanza. Yanga anatuacha pointi 4, Azam anaachwa pointi 5.
Na Simba
Simba akishinda mchezo wa mwisho anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 33.
33.
Yanga na 37. Sio, unanielewa vizuri? Haya, akishinda tena mchezo wa 15, Yanga anakuwa na 40, huyu anakuwa na ngapi? Ana 36. Ina maana Yanga anatosha pointi 4. Kumkamata Yanga aliyekuacha pointi 4 sio jambo rahisi.
Yanga inasua sasa hivi alama 3 ambazo ni za jioni.
Lakini sasa anapata alama 3, kwani kikubwa ni nini?
Huoni kama kuna sehemu ambapo atashindwa kupata kabisa Mudathir haya atashindwa kuweza kufanya
Hapana, hapana. Yanga anatoa magoli ya burudani, yaani magoli yana hisia, magoli yanaamsha. Yanga anakufunga dakika yoyote ile saa. Kikubwa alama 3. Mimi nawaunga mkono sana. Nje wanaotumia nzuri. Unajua goli la Yanga linakuwa linaamsha mwanangu. Yaani lazima mwenyewe ufurahi.
Kama goli la Simba jana.
Kama ile goli la Simba unavyokuwa na hisia ile. Kwa mimi niwatoe tu shaka. Atakaye changa karata zake vizuri ndo atakayekuwa bingwa.
Atakaye
Changa karata zake vizuri. Mimi si leo sitoi upendeleo, sio fulani atakuwa bingwa. Ingawa nyinyi wenyewe mnamjua bingwa.
Ila pa ligi kaisha bingwa.
Yanga. Ligi kisha leo Yanga bingwa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayepita, ingawa mimi kula yangu nampa anayeongoza ligi. Kwa sababu yule ni bora, ndio maana yuko pale juu.
Maendeleo ya wanachama. Jengo limezinduliwa pale.
Hatari sana. So jengo ile ni ofisi. Zile ni ofisi za klabu. Unapojiita we ni namba 1 Afrika Mashariki, usiwi namba 1 kwenye makaratasi. Unapojiita we ni namba 7 Afrika, usiwi namba 7 kwenye maandishi na kwenye posti. Rudi kwenye reality. Yaani kama CAF angekuwa anachukulia na maisha ya klabu, so zile point, Simba tungekuwa tuko namba ya 30 huko.
Msingekuwa 7 tena.
Nimeona ile picha ya ofisi ya Simba.
Kwani ziko wapi?
Nimeziona kuna mtandaoni na posti ofisi za Simba zilivyo. Oh my God. Zile ofisi mwanangu, utasema ghetto la Masela, yani ofisi zina vumbi kinyama.
Ofisi?
Zina vumbi kinyama. Pale makao makuu pale Msimbazi. Hamna ofisi hata ya maana pale. Sure. Labda lile duka la Sunderland ndio linapendeza. Lakini labda duka la kuuza nguo, lakini hizo ofisi wanazokaa wanachama na unajua mimi nimefuatilia hili swala kwa ukaribu. Mbona Simba wanapoleta wageni hapokelewi ofisini, hotelini?
Wanapokelewa wapi sasa?
Nikajiuliza, maana sisi hatuna ofisi. Kumbe tuna ofisi ambayo haina hadhi.
Naona aibu.
Tunaona aibu. Wewe leo hii Yanga akipata mgeni anampeleka pale makao makuu, ofisi ina hadhi. Ushaelewa vizuri? Wametuacha mbali sana. Wametuacha mbali sana wananchi.
Mbali sana.
Mbali mno. Wale wana ofisi yenye hadhi.
Wanasema wanajenga uwanja ni. Uwanja unakuja.
Wanaujenga hiyo. Very easy na very simple. Wanaujenga.
Uwanja shughuli lakini MCHOME.
Wanaujenga.
Mtantalila.
Yanga wanajenga. Nisikilize, yani wewe engineer hadi anatoka nje sasa tunajenga uwanja, zikana hata budget yashamaliza. Yule jamaa ni msomi cha kwanza. Alafu yule jamaa ana connection. Mjini una connection? Jamaa ana connection. Cha pili ana watu wenye brain. Ana watu wanaoifia timu, anawafia timu wengi. Leo hiyo wamezindua hizo black card. Kadi moja milioni. Tujue kama sisi WhatsApp channel tunaambiwa ni mafanikio. Je, wangezindua hizo black card? Kila mwanachama atoe milioni. Na wanachangia washafika sio watu 200 na milioni milioni. Hadi ripoti niliyoiona ya jana, wanachama 200 nao washakata kadi ya milioni milioni. Na hadi huu mwezi unaisha utasikia watu buku washakata. Kwa sababu gani? Wale wana watu, Yanga wanajua biashara. Aniambie kuna kitu kimoja kimenijia bwana. Nawaza. Haya ni mawazo yangu.
Kipi hicho? Kipi hicho?
Navuta picha Ahmed Ally. Angekuwa ni msemaji wa Yanga.
Angekuwa?
Angekuwa msemaji wa Yanga. Vuta picha. Ahmed Ally. Pap! Ally Kamwe wa Simba, Ahmed Ally wa Yanga. Ndugu yangu.
Pangechafuka mjini.
Anazindua black card. Ana jengo. Ana ofisi. Achana na ile Medi Motors, Medali Motors. Maana ile ni ofisi yake ya timu imemwekea ofisi. Unajua Ahmed Ally ana ofisi. Ana ofisi.
Ana?
Nishaona klipu zake kibao, anaamka asubuhi anaenda kijiwe cha kahawa kunywa kahawa. Ana ofisi yule.
Ah bwana.
Ana ofisi, ana ofisi wapi?
Sipo Masaki kule.
Ofisi yake. Sijawahi kumuona ofisini mimi. Kwa hiyo naamini yule jamaa angekuwa ndio yuko pale Yanga. Mama Ahmed Ally, kama una ofisi piga picha uposti tuione ofisi yako.
Eh?
Tumwambie na Ally Kamwe apige picha tuone ofisi yake.
Aposti.
Ofisi ina picha yako.
Ofisi napostika.
Ofisi inapostika. Unasema ofisi yako ina picha yako pale nyuma. Sio unaenda ofisi za wakurugenzi, sio ofisi za kina nani huko kwenye mahoteli, unatuambia ni ofisi yako. Una picha ya ofisi yako nyuma, kuna picha yako. Wewe unaamka asubuhi unaenda kusoma magazeti kwenye vijiwe vya kahawa. Una ofisi wewe?
Kwa kumalizia kabisa Mchome, hivi Onana mmempeleka wapi?
Eba, Onana mwenyewe sijui hata yuko wapi.
Hatumuoni kwenye kikosi, hatuoni taarifa yote.
Mwenye simuoni hata sina hata, ngoja leo taulizia. Yuko wapi huyu? Au mademu wa Bongo ashamficha. Maana Tanzania haifai. Sikia Onana kafichwa.
Au mikwaju wameshaanza ku
Vipeperushi vimesambaa, Onana anatafutwa. Hey, amepotea. Watu wanahaha. Onana yuko wapi Onana?
Yuko wapi Onana?
Onana yuko wapi Onana?
Unamuuliza nani?
Mr.
Mangungu au Ahmed Ally?
Su Ahmed Ally, Onana yuko wapi? Mr. Su au alikuja kwa mkopo? Watuambie kama alikuja kwa mkopo, maana hachelewi. Onana yuko wapi Onana? Mr. Su, Red Eyes ni siku tatu. Red Eyes ni siku tatu. Kama angekuwa na Red Eyes siku tatu angekuwa shapona. Onana, where are you my friend?
Lakini hamna taarifa ya timu ambayo ina
Hamna taarifa ya Onana zaidi ya, yani mechi zaidi ya 4 sijamuona. Where are you my friend? What do you do my friend? Umeota kitambi au? Atuambie Onana yuko wapi kwanza? Tena umenikumbusha. Leo Onana namtafuta. Onana, where are you? Au na umekutana na kina Amida wamekuficha mjini. Hii Dar es Salaam mzee. Ndio hivyo mwanangu. Kwa inawezekana Onana siwezi kutoa majibu sahihi. Msemaji, kwa niaba ya mashabiki naomba niulize, Onana where are you? Onana umepotea, Onana umefichwa, Onana unaumwa, Onana una injuries, Onana una shida ya kimikataba, Onana where are you?
Onana where?
Onana where are you?
Hilo swali unalielekeza kwa nani?
Kwa msemaji ndo mtoa taarifa. Onana where are you my friend? Tumemisi Su.
Kushangilia kama Ronaldo.
Su. Onana where are you? Nahitaji majibu Mongoli.
Mwisho kabisa, Young Africans hapo kesho na mchezo dhidi ya Tanzania Prison ya Jela Jela. Unaonaje huu mchezo? Lakini pia unaona alama tatu zitaenda kubebwa kule katika dimba la dimba gani ile?
Hata sijui Mbeya huko.
Sokoine.
Sokoine. Yaani iko hivi, sikia nikwambie kitu. Yanga kesho ni birthday yao. Au ni birthday wanasherehekea, wanakata keki kwa hawezi kuchafua. Alafu kikubwa zaidi, yule mtu mwenye magoli yake amerudi. Key master.
Stefan Aziz Ki.
Mwenye ufunguo wa magoli wa Yanga amerudi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri yenye burudani.
Sherehe imepata mshereheshaji.
Sherehe mpata mshereheshaji na watasherehekea vizuri. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu kwa Prison na ni mgumu kwa Yanga. Kama kawaida yao. Za jioni.
Dakika za jioni.
Za jioni wanainua wana Yanga, wana enjoy.
Tunamalizaje sasa mchezo?
Onana uko wapi? Onana.
Onana, uelewe kingine ni Onana tu.
Leo sielewi Onana where are you? Onana uko wapi jamani, mchezaji wetu winga.
Shukrani sana.
Haina mbaya.